Kubwa Arusha hii leo ni uzinduzi wa sensa ya wanyamapori. Ni uzinduzi wa sensa ya wanyamapori iliyofanyika katika ikolojia ya Ruaha Rungwa Katavi Rukwa, ambayo imefanywa na Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana.
Tanzania ndio nchi inayoongoza kwa idadi kubwa ya nyati, sio Afrika, duniani, duniani kote Tanzania ndio inayoongoza. Nitoe nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Chini ya uongozi wake tumeweza kudhibiti changamoto za ujangili upande huu wa nyati. Manake nyati wanavyoongezeka, manake tuko imara katika kuwalinda na kuwaendeleza. Kwa hiyo chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, manake mikakati ya kuhifadhi na kuendeleza wanyama pori hawa inaendelea vizuri, hususan nyati, ambapo kwa mujibu wa idadi tunaongoza duniani kote kwamba nyati wetu wapo wengi, wapo imara, wanavutia. Katika mfumo ikolojia Ruaha Rungwa, matokeo yamebaini uwepo wa idadi kubwa ya nyati. Nyati 20,911, tembo 15,751, pundamilia 10,550, swala pala 8,643 na palahala 6,996. Aidha, idadi ya wanyama pori adimu kama kongoro na palahala imeendelea kuongezeka.
Aidha, Dr. Chana akaelezea pia siri ya mafanikio hayo huku akiwapongeza watendaji wa taasisi za utafiti wa wanyamapori.
Nitambue uwepo wa Daktari Ernest Mjingo, mkurugenzi mkuu wa TAWIRI, na niseme hapa mbele ya umma kwamba TAWIRI ni taasisi mojawapo inayofanya kazi vizuri sana nchini. Makofi mengi sana kwa TAWIRI. Wanafanya tafiti za aina mbalimbali, wako kwa wakati, wakiwa na ajenda yao wanaibeba vizuri sana, na nimeshuhudia kazi nyingi sana zinafanywa na TAWIRI. Naomba muendelee na spidi na quality hiyo hiyo.
Wataalamu wakiwemo kutoka taasisi ya utafiti wa wanyamapori Tanzania TAWIRI wanazungumzia, je, sensa hii imefanyika kwa namna gani na nini haswa malengo yake?
Tunakuhakikishia kwamba TAWIRI tunaendelea kujikita kwenye sensa, lakini pia tunaendelea kujikita kutafuta njia bora za kisayansi ambazo zitatoa matokeo yaliyo bora, lakini matokeo hayo pia kwa muda mfupi, ili yaweze kushauri mamlaka za uhifadhi namna gani ambayo ni bora zaidi kuhifadhi na yenye gharama nafuu. Mheshimiwa Waziri, nishukuru sana kwa wanaoshirikiana na sisi, wanaoshirikiana na serikali. Niwashukuru sana watumishi wote ambao wamededicate muda wao katika kufanya kazi hizi, na niombe tuendelee kushirikiana kutekeleza majukumu. Sisi kama wizara ni tukiwa chini yako ni kitu kimoja, na tunaendelea kushirikiana na wadau wa uhifadhi. Niwaombe muendelee kutusaidia katika hili ili tuweze kutekeleza jukumu letu.
Tunavyoona nyati wanastawi, simba wetu nao wataendelea kustawi, na utalii wetu wote uwe wa uwindaji au wa picha kutegemea sana hawa wanyama wakubwa. Na tukiongelea the big five, hatuwezi kuacha kuongelea nyati au kuongelea simba na tembo. Na hata vile vile tumeona katika sensa hii idadi ya tembo inaonyesha ustahimilivu na kuanza tembo wengi kuanza sasa kurudi maeneo yao.
Sensa hizi zinafanyika ili kutambua aina, idadi na mtawanyiko wa wanyamapori waliohifadhiwa, hususani wale wakubwa ambao pia huathirika na ujangili. Na tunafanya hivyo ili kufahamu idadi yao na kuweka mipango madhubuti ya kuwahifadhi.
Pia kufuatilia mienendo ya wanyamapori ili kubaini afya zao, ustawi wao, kusaidia kuwatambua na mifumo ya ekolojia ndani ya nchi na maeneo wanayovuka mipaka.
Tunao baadhi ya wataalamu ambao wanazungumzia zaidi juu ya swala hili.
Ili uweze kujipanga vizuri katika kuweka mikakati ya kuhifadhi ni lazima uwe na takwimu. Kisha kuwa na takwimu hiyo inakusaidia kwamba tunaenda vipi katika uhifadhi. Kwa sababu maeneo yetu ni makubwa, tunaweza tukafikiria kwamba tuna rasilimali ndani ya maeneo yetu bila kujua idadi, kumbe rasilimali hazipo. Kwa takwimu hizi kisayansi, sisi wahifadhi itatusaidia. Je, hizi kazi tunazozifanya zinaleta matunda au la? Kama rasilimali zinapungua, tuongeze nguvu wapi? Kwa niaba ya masisi wenzangu, tutazipokea taarifa hizi na kuzifanyia kazi, nasi tunaahidi kwamba tutazifanyia kazi ili tuweze kutekeleza jukumu letu kubwa la uhifadhi kwa niaba ya Watanzania.
Takwimu za sensa zinatusaidia sana katika kupanga mikakati yetu. Kwa hiyo leo tuna furaha kubwa kwamba tutapata matokeo ya ikolojia ya Ruaha, Rungwa na Katavi Rukwa ambayo sasa itatusaidia katika kuboresha mikakati yetu. Baadhi ya mikakati ambayo tunaendelea kuiandaa au kuiboresha ni pamoja na wa kukabiliana na wanyama pori wakali na waharibifu. Kwa misingi hiyo, hii sensa itatusaidia.
Kutoka hapa jijini Arusha, jina langu naitwa Asraji Mvungi wa ITV.